Ni matumaini yangu siku yako inakuendea vema. Ujambo na karibu kwenye habari za michezo. Ni mimi msomaji wako Kelfa Rodri. Ijumaa hii ya tarehe 10 mwezi wa Aprili mwaka wa 2026. Huenda Newcastle United ikakosa huduma za wachezaji muhimu iwapo timu hiyo itakosa kufuzu kwenye klabu bingwa bara Ulaya msimu ujao ili kusawazisha vitabu vya hesabu kulingana na sheria za matumizi ya hela katika soka nchini Uingereza. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuigwara timu hiyo ni kiungo wa Italia Sandro Tonali mwenye miaka 25 anayefuatiliwa kwa karibu na The Red Devils Man United, ila watapata pigo kwa wapinzani wao wa jadi Manchester City na Arsenal na vigogo wa Italia na wazungumzia Juventus. Mwingine ni kiungo wa Brazil mwenye umri wa miaka 28, namzungumzia Bruno Guimaraes ambaye pia yuko kwenye rada za Man United ili kuweza kuziba pengo ya Brazil mwenza Carlos Casemiro ambaye atawachana na timu hiyo ya Man United mwishoni mwa msimu huu. Yupo mwingine ambaye pia ni winga wa Uingereza namzungumzia Anthony Gordon mwenye miaka 25 ambaye anamezewa mate na vilabu kadhaa ikiwemo Arsenal na Liverpool ili kuziba pengo litakaloachwa na winga wa Misri Mohamed Salah. Tino Livramento ambaye ni fullback wa Uingereza aliye na uwezo wa kucheza upande wa kushoto na kulia anawindwa na Arsenal pamoja na Manchester City. Kwingineko Ujerumani ni kwamba Borussia Dortmund wanapanga kumsajili winga wa Uingereza mwenye umri wa miaka 28, na mzungumzia Jadon Sancho kwa mara ya tatu atakapoondoka Old Trafford mwishoni mwa msimu huu. Winga huyo yupo kwenye mkopo kwa klabu ya Aston Villa ya Uingereza. Viongozi wa ligi kuu ya Uingereza na wazungumzia wanabunduki Arsenal wanapanga kuzidisha nguvu safu ya ulinzi kwa maandalizi ya msimu ujao. Miongoni mwa wachezaji ambao wanamezewa mate na timu hiyo inayonoa na Mikel Arteta ni mlinzi wa miongoni mwa wachezaji wanaomezewa mate na timu hiyo inayonoa na Mikel Arteta ni mlinzi wa Uhispania Victor Valpanae aliye na umri wa miaka 19 anayechezea timu ya Real Madrid na vile vile beki wa Italia Jacobo Roman mwenye miaka 21 ambaye anaichezea timu ya Italia Como. Nottingham Forest wanataka kati ya pauni milioni 50 na pauni milioni 50 20 ili kumwachilia kiunga wa Uingereza Elliot Anderson mwenye miaka 23 ambaye kwa hivi sasa anapiganiwa na Man United pamoja na Manchester City. Everton wanataka kuongeza mkataba wa mkopo ili kumzuia winga wa Uingereza Jack Grealish mwenye miaka 30 kusalia ugani Goodison Park, lakini hawako tayari kufanya rasmi usajili wake wa takriban pauni milioni 50 kama walivyoafikiana na klabu yake ya Manchester City. Licha ya kuwa kuna fununu huenda akawa miongoni mwa wachezaji watakaoachiliwa kuondoka ugani Emirates mwishoni mwa msimu huu, winga wa Brazil mwenye miaka 24 na mzungumzia Gabriel Martinelli yupo tayari kupigania nafsi kwenye kikosi cha kwanza msimu ujao. Tukisalia London ni kwamba Chelsea hawako tayari kumwachilia kinda Josh Acheampong huku wakimuona mlinzi huyo kuwa nguzo kubwa kwa klabuni Stamford Bridge msimu ujao. Kutoka viwanjani nayo tuko sasa. Jina langu ni Mie Kelfa Rodri.